Kule mkoani Iringa ambapo wajasiriamali wadogo katika mkoa huo wamesema kwamba licha ya kuzalisha bidhaa mbalimbali zenye ubora, lakini kumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa malighafi, hali ambayo inawasababishia kushindwa kufanya uzalishaji wenye tija. Zuhura Zuheri ana taarifa ifuatayo.
Akizungumza mmoja wa wafanyabiashara wa bidhaa zitokanazo na matunda amesema kukosekana kwa mashine za kusindika tunda aina la pears kumekuwa kukikwamisha uzalishaji wa bidhaa zake.
Kweli upande wa malighafi kuna changamoto, kwa sababu kama mimi nayetumia pears, pears ni tunda la msimu. Kwa hiyo inanilazimu pale msimu wa pears unavyokuja ninunue kwa wingi sana ili nisiweze kupoteza soko langu. Lakini kwa upande wa Rosella tunashukuru Mungu, hata inakolimwa ina uhaheni kidogo, kwamba inalimwa inakaushwa, kwa upatikanaji wa Rosella ni mzuri zaidi kuliko wa pears.
Meneja wa SIDO mkoa wa Iringa amewataka wafanyabiashara kufika SIDO ili kusaidiwa kupata nembo ya ubora itakayowasaidia kuuza bidhaa zao ndani na nje ya nchi.
Wale ambao wanazalisha na wanataka kupata nembo ya ubora, apite SIDO tukague eneo lake, tumtambulishe TBS ili aweze kupata nembo ya ubora bure, tofauti na ilipokuwa pale nyuma. Pia tunashirikiana na TFDA pia kuwasaidia wajasiriamali wazalishaji ili waweze kutembelewa katika maeneo yao na kupata leseni ya TFDA.
Mkuu wa wilaya ya Mufindi Jamhuri David amewataka wajasiriamali kugeuza changamoto za vifungashio zinazowakabili kuwa ni fursa ya kujiongezea kipato kwa kutengeneza vifungashio.
Na sisi tuna kila aina ya fursa ya kuanzisha viwanda vya vifungashio. Mathalan, tuna kiwanda cha karatasi Mgololo ambacho kinazalisha karatasi ngumu na karatasi laini, ambazo tumeona wananchi kutoka sehemu mbalimbali na nchi jirani wameanzisha viwanda vya vifungashio na wanachukua malighafi kutoka hapa Mufindi, wanazalisha huko vifungashio, alafu wanaletea kutuuzia hapa. Hii ndugu zangu haikubaliki.
Maana yake hiyo ni sehemu moja ambayo tumejifunza ya kwamba tunahitaji kuandaa vifungashio vizuri ili tuweze kuingia kwenye ushindani wa kibiashara.
Maonyesho ya uhamasishaji wa viwanda yamefanyika kwa siku tatu katika halmashauri ya mji wa Mafinga, huku SIDO akiombwa kuwasaidia wajasiriamali kuanzisha viwanda vidogo vitakavyowasaidia kuepuka uzalishaji wa kienyeji. Kutoka Mafinga mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam News.